Ni ngumu sana kwa kiongozi wa serikali, hasa mwakilishi wa rais, kuwa na muda kwa sababu majukumu yake mengi. Yeye ni overseer au ni custodian wa mambo ya wilaya yote nzima. Na unajua wilaya ya Kinondoni ndio Dar es Salaam hasa, lakini ametenga muda wake, ametusikiliza, tumesolve kwa pamoja. Mimi namshukuru sana. Jambo la pili ambalo ningemwomba ni sasa tuwe makini na watu walio na oda za mahakama. Kwa mfano, itakapokuja kugundulika kwamba Ndosi amewabomolea watu wa Block Q isivyo sawa sawa, nyumba 8 zenye thamani ya milioni 50 mpaka 60 kila moja zimeshabomolewa tayari, hakuna namna ya kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo jambo liwe somo kwamba court order zinapokuja hapa kwetu kwenye ofisi yetu ya wilaya ni vizuri kujiridhisha kwamba kweli kuna notes, wananchi hawajapewa notes na court order hiyo sio ya ujanja ujanja. Hayo ni mambo ambayo kwa kweli tutahitaji kujifunza na kuyafanyia kazi. Na kama alivyosema mkuu wa wilaya, wananchi na waomba tu nyie mwe watulivu kipindi hiki, Ndosi hata wasumbua mpaka hiyo tarehe 5 ambapo tutakutanika pamoja. Ndosi atakuwa hapa, viongozi wa ardhi watakuwa hapa, tutamaliza wote kwa pamoja. Kama alivyosema, mahala ambapo itabainika watu wa Block J mnahitaji kummasaji huyo bwana Ndosi, ni vizuri kufanya hivyo, lakini sio vizuri kufanya kibinafsi kwamba Ndosi amekuja kule amekwambia nipe milioni 5 kampa, akifariki hela yako itapotea. Ni vizuri kwa sababu tumeamua kufanya mediation, tunafanya wote kwa pamoja. Jamani, watu wa Block J tunamlipa Ndosi kiasi gani? Tunakubaliana wote kwa pamoja na kwa muda gani? Na unapolipa unapewa mkataba, in case wewe haupo, wanao au watoto wa Ndosi wanaweza kusimamia. Kwa nawashukuruni sana, tuendeleeni kusaidiana na tujenge Kinondoni yetu na tujenge Kawe yetu. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Ambayo yanatupatia changamoto kubwa ya kuhitimisha migogoro ya ardhi ndani ya wilaya yetu. Nianze kwa kuwapa pole, lakini niseme mambo machache. La kwanza ni kwamba ninaona kuna haja ya kupata timu ya wataalamu ambayo itazipitia hizi nyaraka moja baada ya nyingine kwa kina. Wakimaliza kupitia hizi nyaraka, tutaangalia changamoto ya tofauti ya maeneo, kwa sababu ukiangalia hapa kuna block J na block Q ambazo kwa pamoja zinaonyesha zimehusika kwenye tatizo hili. Lakini kikubwa zaidi ya yote ni kwamba block zote hizo mbili ukiangalia kwenye mfumo zinasoma eneo moja, ambayo tena inanipa changamoto nyingine kwamba iliwezekanaje block zote mbili J na Q zikawa kwenye ardhi moja. Yaani ofisi hii humu humu ndani ukichukua ukitoka nje unaona kibao kimeandikwa ofisi ya mbunge, kibao ofisi ya katibu tawala, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi. Ukitafuta ofisi ya mkurugenzi unakuta iko hapa hapa ndani na kiti ni kile kile. Ukitafuta ya mkuu wa wilaya ofisi ni ile ile na kiti ni kile kile. Maana yake tayari kuna tatizo. Kwa hiyo hilo nataka pia kulipitia vya kutosha. Na niseme nitaunda wataalamu leo, na nataka tarehe 5 ya wiki ijayo, kwa maana ya Januari, wao wameshapitia na kunichambulia dokumenti hizi na kunipa taarifa ya kina, ili sisi tubakie kufanya nini? Kuchukua maamuzi kwenye hili. Lakini kubwa ni kwamba ni lazima tukubali kwamba huko nyuma idara zetu hizi za ardhi zilikuwa na changamoto kubwa sana. Wote ni mashahidi. Mwaka 2011 mpaka 13 hapa, mheshimiwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na sasa ni waziri wa ardhi, Mheshimiwa William Lukuvi, alishawahi kufanya uamuzi wa kuwatoa wakuu wa idara na wataalamu wa ardhi wote na kuwahamisha mikoani. Hilo kwa kiwango kikubwa sana lilibadilisha sana mwenendo wa wataalamu kwenye idara hizi. Walipokuja wapya, angalau mwanga ulipatikana, na sasa mambo ya hovyo hovyo hivi kwa kweli tukiri yamepungua kwa kiwango kikubwa. Ndio maana hata ukiangalia hizi hati, ukiziangalia zote zimetolewa wakati wa nyuma kidogo. Sasa Makosa yale hayawezi isha kwa siku moja. Uovu uliokuwa ukifanywa na wale wataalamu waliokuwa wameondolewa Dar es Salaam wakati huo hauwezi isha kwa siku. Tunaoendelea kukutana nao kila wakati tunapokutana na tatizo. Bahati mbaya au nzuri ni kwamba nyinyi msingekuwa mmepata mgogoro huu hata leo msingekuja hapa. Na haya tusingeyajua Mheshimiwa Mbunge. Tumeyajua kwa sababu tayari kumekuwepo na tatizo. Katika kutatua tatizo tumeona tatizo lingine juu ya tatizo hili. Kwa hiyo mimi niwaombe kwanza muwe na subira. Nitachofanya nitashughulikia jambo la kutosumbuliwa katika kipindi hiki. Alafu tukimaliza sasa tutakuja na solution. Lakini solution itatakiwa ibebe haki, kwa sababu bahati mbaya jambo lenyewe linahusisha haki za watu, maisha ya watu, lakini linahusisha pia hukumu ya mahakama. Na mimi kisheria sina mamlaka ya kuingilia hukumu wala maamuzi ya mahakama kwa maana ya court order. Ninachofanya ni kuangalia makosa yaliyotupeleka kwenye changamoto hii, mengineyo, na sio yale yanayohusisha nini maamuzi ya mahakama. Nadhani tumeelewana. Sawa jamani? Mwisho nirudie tena, nikupongeze sana na nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kipindi hiki kifupi cha kuanza kutenda ndani ya jimbo la Kawe. Hakika unanipa raha sana. Sipati shida kuamini kwamba kwa kweli mpaka miaka 5 hii iishe tutakuwa tumewasaidia wananchi kwa kiwango kikubwa sana. Nikupongeze sana kwa hilo na kwa kulibeba, kwa sababu kwa namna mimi nilivyokuwa nakufahamu zamani, we ni shahidi, nilikuwa naomba spika kwako wakati ule nikiwa na mikutano. Kwa mimi nimshukuru sana, nimpongeze na nikutie moyo kwamba kazi unayofanya ni kazi njema. Mheshimiwa Diwani, we tumekuwa wote miaka ile 5 iliyopita na sasa, ingawa tumekaa kwa kipindi nusu. Kazeni uzi, wananchi wanawategemea na kazi mnayofanya ni njema sana. We ni naibu meya wa manispaa yetu ya Kinondoni, mimi sina mashaka na ninyi. Tushirikiane tuwasaidie wananchi. Upo kwenye kata ambayo migogoro ndio chimbuko lake. Kila eneo kuna migogoro. Sasa hivi hapa nina kesi 9 za kata yako tu ya Bunju. Mimi nikushukuru na nikutie moyo kwamba muendelee kupambana, tuko pamoja, lazima tufikishe hizi changamoto mwisho. Ndio jukumu letu. Tukisema siku tumeshindwa, maana yake tuachie ofisi, tuwaachie watu waweze. Wajibu wetu ni kuhakikisha watu wote wanaokuja kwetu wanaondoka wakiwa wanaamini kwamba wamepata haki. Na kwenye haki kuna kupata na kukosa. Ndio shida ya haki. Kwa hiyo na ninyi ni waombe, tutahangaika na hili jambo, lakini pale kutapotakiwa na nyinyi mguse mazingira fulani fulani, msiguse mifuko kutuneemesha sisi kutatua tatizo la kwenu wenyewe. Kwa mfano, tukibaini kwamba hukumu ya J ni halali, tukabaini oda ya mahakama ya J ni halali, mkatakiwa kuondolewa, yule mwenye eneo akaridhia au aliyopewa tuzo akaridhia mumfidie, tutazungumza namna nzuri tulihitimishe kwa kutoa fidia ili watu msiharibiwe mali zenu, si ndio? Lakini block Q tukithibitisha iko yenyewe na inatakiwa watu warejeshewe haki, tutatumia utaratibu wa kisheria ili watu wapate haki zao. Huo ndio wajibu wetu, na niwashukuru sana, niwatakie safari njema kurudi Bunju. Lakini kikubwa ni waombe sana muwe watulivu. Changamoto kama hizi zikitokea, msipopata mazingira mazuri, mnaweza mkajikuta mnaingia kwenye changamoto nyingine kubwa zaidi. Mumsikilize sana Mheshimiwa mbunge, ana nia njema na ninyi, ananisumbua kweli kweli kwenye hili jambo. Tunawasiliana kila hatua. Lakini kikubwa niwatakie kila laheri katika kuelekea kuuvuka mwaka huu wa 2020 kwenda 2021. Huu mwaka, haya matatizo tunaomba yaishie kwenye mwaka huu. Tukivuka mwaka ujao tusiwe tunajadili tena matatizo ya namna hii. Tuwe tunajadili kutafuta solution na kuhangaikia kujijenga kiuchumi ili tuweze kujenga uchumi wa nchi yetu. Mungu awabariki sana. Muwe na safari njema kurudi Bunju na muuvuke mwaka mkiwa salama kama tulivyokutana leo. Asanteni sana.